BK TV. BK TV.
Yes, kama unavyoangalia maandalizi yakiwa yanaendelea bwana, watu wakiwa wanaandaa mambo bwana, ngoma iko soon sana, ipo kwenye YouTube ambao ni YouTube soon, tunakufahamisha kwamba ni YouTube gani utakwenda kuona ngoma hii. Lakini hapa tunakwenda kupiga story kidogo tu na wasanii wenyewe bwana. Unajua bwana, maandalizi yetu huku wasanii wenyewe wanajiandalia kulingana na hali yenyewe inavyotokea. Ase, mambo vipi?
Poa brother.
Inakuwaje ase?
Fresh.
Kama kawa.
Yani.
Ase vipi?
Ah, safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Yeah. Bwana, mnaweza kutuambia kwamba ngoma hii imechukua muda gani kwa kuweza kuiandaa?
Ngoma hii ilichukua muda kitambo kweli.
Okay.
Kweli tulichelewa kama takriban mwezi mmoja tuko tunaiandaa.
Yeah, wewe unaitwa nani?
Mimi ni Miwasho PKAK47 ndio jina langu.
Miwasho.
Yani.
Bwana, tumekutana na Miwasho leo.
Yep. Kama kawa.
Bwana, unaitwa nani kaka?
Kwa majina naitwa El Kamasi.
El Kamasi.
Ndio.
Yes. Bwana. Yeah, hapo tutapiga story tu kidogo kuhusiana na ngoma hii kwa sababu nafikiri soon tu inatoka hii. Yeah, hebu tuambieni kwamba ngoma hii kwanza inatoka kwenye channel gani?
Hii hapa inapatikana kwenye channel ya The Magic.
The Magic.
Yep.
Ya ngoma yenyewe inaitwaje?
Ngoma hii inaitwa Amour de mon cœur. Jina la Kifaransa yani.
Amour Bwana, kwa nini mmechagua Kifaransa mkaona kwamba ndo jina nzuri sana kuweza kuweka kwenye ngoma yenu?
de mon cœur. Sio nyoa Kongo. Kifaransa tunakipenda kweli.
Bwana.
Yeah.
Yes, kwenye ngoma hii unapiga kama nani?
Mimi hapa nimeimba verse tu.
Verse tu kawaida.
Ya kawaida, yep.
Yeah, unaweza kutumbia kidogo?
Verse ya niliyoimba mimi.
Ulioimba hayo.
Yep, unaweza nikaimba.
Basi poa, karibu sana ndugu yangu. Yeah, unaweza kaimba.
Yep. Je t'aimais à la folie, dans mon cœur, c'est toi ma jolie. Je vais vous garder jusqu'à l'infini. Nimekuchagua wewe, nishatosheka na wewe, sitokutenda wewe. Yep.
Bwana, vizuri sana. Da, bwana, uko vizuri sana ndugu yangu. Ya kaka, natumaini kwamba tuko hapa na tutakwenda kuangalia nini ambacho kinachojiri. Ila tu nataka kujua kitu kimoja. Wewe kama wewe kwenye ngoma hii uko kama nani?
Mimi naweza kwenye ngoma hii nimeimba kiitikio.
Okay.
Na nikaimba na verse ya kwanza na introduction.
Verse ya kwanza Na introduction. Okay. Sawa. Unaweza kutumia kidogo labda watu waweze kuona, uweze kuwapa mashabiki uondo ili kwamba waende kwenye YouTube yenu waweze kufuatilia muziki huu. Yes.
Bolingo na yo eza lokola moto ya TV na kati ya paradis. Laisse-moi t'aimer. Chérie, je t'aime beaucoup. Motema na ngai eza yo. Soki obongo bebe nakokufa pamba, nalingi yo. Zongisa bolingo na yo chérie. Je t'aimerai jusqu'à la fin de mes jours. Zongisa bolingo na yo bébé. Je t'aimerai jusqu'à la fin de mes jours. Je t'aime mon jour.
Bwana, labda tuende kwanza kidogo kidogo. Kwa nini umechagua lugha hii uweze kuitumia wewe kwenye verse zako?
Kwa sababu mimi ni Mkongo halisi.
Sawa.
Na nyimbo za Kikongo ni nyimbo ambazo nakuwa napenda sana maisha yangu yote.
Okay. Kwa ndio maana umetumia lugha gani kwanza?
Hii ni lugha inaitwa lugha ya Lingala.
Lingala.
Lingala Kifaransa.
Hebu waambie basi watazamaji unataka kumaanisha nini kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili nataka kumaanisha bolingo nayo, yani mapenzi yako ni kama mtu anayeweka maisha yake ndani ya ulimwengu mwingine ambao Mungu ambao tunaita sisi kwa Kifaransa inaitwa paradiso.
Okay.
Kwa lugha ya Kiswahili paradiso.
Paradiso.
Ndio ni hapo kwa introduction hapo. Na nikasema chérie, je t'aime beaucoup, yani mpenzi nakupenda sana.
Napenda sana.
Chérie, je t'aime beaucoup. Motema na ngai eza yo, roho yangu ni wewe.
Okay. Yeah, labda kuna kitu gani ambacho labda umepitia wewe in back? Sawa, kwako labda ikakufanya wewe uweze kutengeneza verse kama hiyo.
Unajua wimbo ni idea. Wimbo ni idea na kama hii verse nimeitunga nifuatana na theme ambayo tumechagua. Tumechagua theme sisi wote, tunasema tuimbe nyimbo inaitwa Mapenzi.
Okay. Labda katika kuchagua hii teme hakuna kitu chochote labda mmoja wenu kati yenu labda kuna kitu kimempitia akaona kwamba hii teme ni ya msingi sana muweze kuitumia?
Kwa sisi wote hii teme tulishika mikono miwili kwa sababu tuliona kwamba ni teme ambayo yenyewe inaendana na wimbo ambao sisi tunatarajia kuitoa tu muda mrefu tu.
Ndio.
Ndio tukasema kwamba acha tuunde hii teme ili tuangalie nini ambayo tutaambia watu huko mbele.
Okay. Basi labda nikuulize kitu. Ya hawa kwenye video mmewatoa wapi?
Au kwenye video
Yeah.
ni watu ambao wenyewe kivyangu mimi kama vile sijawatafuta mimi, ila kuna watu husika ambao waliowatafuta.
Okay. Waliowatafuta. Ya unaweza kanitia mtu mmoja ambaye aliweza kuwatafuta?
Mmoja tunaye hapa.
Kunaye hapa. Kaka fresh.
Fresh.
Okay, tutaendelea kuongea hapa. Bado tuko huku. Ya, sasa wewe kama wewe, hii bendi inaitwaje au group inaitwaje?
Hii inaitwa The Magic Band Tosa.
The Magic Band. Ya, ishatoa ngoma ngapi?
Kwa sasa najua mimi natoa ngoma nyingi tu, ila mimi kama vile mgeni kwenye hii kundi.
Okay. Sawa. Bani, kwa kuacha kamera sasa hivi, unaweza kuambia nini mashabiki wako wanaokufuatilia na watu wote wanaokutazama kwa muda huu?
Washabiki wangu ningelipendelea wote wanitafute kwenye channel yangu inaitwa El Kamasi King.
El Kamas King.
El Kamasi King.
Bani, unajua leo kuna vitu vingi hatukuongea. Nitakiwa nijue umetokea wapi, wewe ni mtoto wa familia gani, unaishi wapi, yote hayo nitaka niyafahamu. Lakini bwana, kwa sababu tuna muda mfupi sana, hatutachukua huo muda kwa sababu pia mnaingia location, mnakwenda kushuti. Kwa hiyo bwana, nitakutafuta mimi.
Haina shida, mimi nipo.
Basi poa sana. Okay. Kaka vipi?
Safi.
Bwana, tunarudi kwako ndugu yangu. Nafikiri umetupigia verse yako bwana, na mimi mwenyewe labda koo imekaa fresh.
Unaona?
Bwana, ya wewe ndio unatafuta mabinti, si ndio?
Yeah.
Ni kweli eh?
Yeah, kuna mkubwa wetu ambaye anahusika na hayo mambo.
Okay.
Yeah.
Yuko wapi?
Kwa sasa mimi sijamuona hapa. Yeah, ndio.
Hujamuona bado? Ya, okay poa. Sasa labda yeye kama ndio aliweza kuwatafuta, ina maana wewe hujui chochote kuhusiana na wao.
Ndio. Ah, kikweli mimi sijui.
Okay.
Yeah.
Yeah. Unaweza kuniambia nini kuhusiana na group hii ya Magic?
Magic ni kundi kwanza kipekee sana ambayo ina utunzi wa kipekee ambao uko tofauti na kundi zingine.
Okay. Sawa.
Ina maana yenyewe inajitegemea kama ilivyo yani.
Okay.
Yep. Kama hivyo.
Ya, kama wewe yani mara ya kwanza kufanya wimbo kwenye Magic ilikuwaje?
Mimi nilikuwa hapa nyumbani, kuna jamaa ambaye anaitwa MD na Freedom ndio waanzilishi wa kundi hii.
Okay. Yeah. Okay.
Maana mimi nilikuwa nafanya muziki kwenye simu.
Okay.
Walivyokuwa wanapitaga sehemu wakanikutaga, wakaniambia bwana, sisi tushasikiaga unafanya mazoezi kwenye simu.
Sawa.
Kwa hiyo uko vizuri kwenye muziki, njoo tufanye muziki wa ukweli sasa. Nikaona chance imepatikana, siwezi nikaikataa. Ikanibidi nijikite kwenye muziki. Ndio nilivyoanzaga kupiga ngoma ya kwanza ambayo ilitwa ni Ebombo Bombo. Tulivyoiachia, na nadhani ngoma ile trend tu sana, lakini Mungu alivyosaidia tukafanya na ya pili, ya tatu, lakini mwisho huko tukapata matatizo fulani, kundi kama imepoa yani.
Kama umepoa hivi.
Yep.
Okay.
Ndio.
Ya, sawa. Sasa ngoja labda niulize kitu.
Ndio.
Mtu yeyote labda kama anahitaji kuja kwenye Magic inakuwaje?
Hiyo mimi haiwezi ikawa inanihusu kwa maana mimi mwenyewe niliitwa kwenye kundi.
Okay.
Na maana mimi siwezi nikajiweka kama kijibaba kwenye kundi wakati mimi mwenyewe nimeitwa.
Yeah.
Maana mimi natakiwa nikae mpole. Akija namtuma kwao kwa nani kwenye anzilishi wa timu yao yani.
Wakubwa.
BK TV.